Tumeumia sana, tumeumizwa mpaka leo. Tumeona hoja zote zilikuwa ni hizo, hoja zote sisi tunasimamia hapa. Wakae na sisi watuelekeze, kama ni kulipa 200,000 tutalipa 200,000. Watu wengi ambao kwa sababu anakuwa hapotezi mapato. Sasa ukipiga kama wafanyabiashara 1,000 wakilipa laki moja ni zaidi ya bilioni, lakini wao wananielewa kwamba 0.3 ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu unanunua mfuko wa sukari 180,000, faida yako ni shilingi 3,000 kwenye mfuko. Hiyo 3,000 ulipe TRA, hiyo 3,000 ulipe mfanyakazi, 3,000 ulipe TBS, 3,000 ulipe leseni, 3,000 bado hiyo hiyo wanaitaka ulipe service levy. Service levy inasimamia kama uchafu tunalipa sisi, ulinzi tunalipa sisi. Hii ni ya nini? Kwa hiyo usipangie kiwango kama Kinondoni na ufanye kwamba ni 120,000, wote watu tulipe, tuko tayari kulipa. Ni wao wenyewe wanatukoroga hawa ambao ni viongozi kutoka manispaa ya Ubungo.
Lakini ukiachana na hilo ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakidai kwamba sasa ujio wa soko hili la Ubungo kwa namna moja au namna nyingine unaweza ukadhoofisha wafanyabiashara ambao bado mitaji yao ni midogo.
Hapana, hapana, huo ni ushindani, kwa sababu watu tumeshakuwa wengi.
Uzoefu wako unaweza ukaizungumzia?
Ametolea mfano mwaka 73 Kariakoo inajengwa, watu walikuwa 300,000 Dar es Salaam. Leo hii ni watu milioni 6. Hiyo ni soko, watu wote kutoka nje watakuja. Hiyo kitu mimi nakubaliana nacho, serikali ilichoenda kuweka kupanua soko la Ubungo ni sawa kabisa. Hayo ndio maendeleo tunayotaka. Mtu atachagua kitu pa kwenda, hilo soko liko sawa, tunaruhusiwa hata sisi wazawa kwenda. Ni soko ni huduma zinazidi kuongezeka, watu waweze kujishughulisha. Nakubaliana na hilo soko safi kabisa.
Labda neno la kumalizia sasa kuhusiana na mkutano huu, nini unalipi la kuambia wafanyabiashara wa Manzese ambao wamekuwa ndio waathirika wa hii kodi ambayo imekuwa ikitesa watu wengi sana?
Mimi sina la kuambia, sisi tuone msimamo wetu huo huo. Mimi la kumshauri ni mkurugenzi akae na watu, aangalie wenzake wanafanya vipi kwenye manispaa zingine, Temeke wanafanya vipi, Kinondoni wanafanya vipi. Ndio maana wafanyabiashara wameangalia mbali, wanaisaidia TRA kuingia mpaka uchochoroni kutengeneza mabalozi. Hata anayeuza chips hawezi kulipa serikali, hakuna anayekwepa kodi ya serikali. TRA tunakwenda nao vizuri, sio nataka tulipe mapato serikali iweze kuleta miundombinu, watoto wetu wanasoma. Sasa sisi tunapenda, lakini Ubungo manispaa ndio wanaokuwa wanakosea, wanakwenda kinyume kwamba kwenda kutuumiza sisi. Leo TRA tunakwenda nao vizuri, tunalipa makadirio, tumeshalipa yote, tuko nao. Mlipa afisa biashara yuko pale ambaye ni kitengo cha mlipa kodi Kinondoni, anatoa maelekezo mazuri kutoka TRA. Kasoro Ubungo hivi vitu naona hawavijui vizuri, wanakurupuka kutaka kutuumiza sisi wafanyabiashara.
Pengine labda ushirikiano ukoje kwa wafanyabiashara wa Manzese pamoja na maafisa wa TRA?
Yaani ushirikiano ni mkubwa wa hali ya juu, mpaka wenyewe wamekubali. Tunaenda ndani kutoa mabalozi, kuingia ndani uchochoroni kwenda kuisaidia serikali. Ushirikiano wa TRA na wafanyabiashara wa Manzese ni mzuri vibaya mno, wanakuelekeza kitu mpaka unaelewa. Tuko nao big up, bega kwa bega, tuko pamoja, hakuna tatizo. Ila kasoro Ubungo hivi vitu vya kodi hawavijui, wanakuepuka kutaka kutuumiza sisi. TRA inawapa saluti, wako big up.
Shukrani sana. Kama kiongozi ambaye unawakilisha wafanyabiashara wengi wa jiji la Dar es Salaam, tumeona kuna malalamiko ya wafanyabiashara hapa Manzese. Kama kiongozi una lipi la kuwaambia wafanyabiashara wa Manzese, lakini pia mtu ambaye unawakilisha Watanzania kwa ujumla ambao wako kwenye sekta ya biashara?
Malalamiko yalikuwepo ambayo mengine ameyajibu Mheshimiwa Waziri, ambayo mengine ni ya kisera. Kuna kero za kodi ambazo tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya kurekebisha masuala ya kodi na kufumua mfumo mzima wa kodi, kwamba kuangalia sheria zile ambazo zinakandamiza biashara au ni sheria zilizopitwa na wakati kulinganisha na muda zifanyiwe marekebisho. Ni pamoja na service levy ambayo limeongelewa kwa kiasi kikubwa hapa, na kwa hiyo tunasubiri ripoti ya Mheshimiwa Rais. Lakini nikwambie kabisa kwa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, ninawaambia awamu hii ya sita ya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni awamu ya kuifungua biashara mkoa wa Dar es Salaam, na kama unavyoona hata ukiangalia reti ya ujenzi na uwekezaji umeongezeka kwa sababu watu wamekuwa ni huru na biashara zimeongezeka. Na tunataka tuiambie serikali kwamba jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam tutahakikisha wafanyabiashara wote mkoa wa Dar es Salaam wote wanalipa kodi, na hiyo kodi ikilipika kwa udogo udogo tutakuwa tumeinua wigo wa kodi nchini.